Taratibu dada.
Si unaona sasa? Usingeende, singemkuta haya kaka yako mwanangu.
Dada taratibu, naumia.
Pole kaka, jikaze.
Mtoto wenyewe ndo tunamtegemea humu ndani. Au mpaka auliwe ndo utafurahi? Hivi unadhani bila kwenda kule yangemkuta haya? Kwa nini hamnisikilizi lakini? Eti Jeni, kwa nini hutaki kunisikiliza wewe?
Dada taratibu dada.
Pole.
Nikuelekeze vipi wewe? Mwanaume kasha kukataa, mwanaume hataki mawasiliano na wewe, bado unamfuata fuata tu, kama sio kumtafutia matatizo kakako nini?
Pole kaka, jikaze.
Sasa unamuona kakako anavyoteseka, umuone hata huruma mwenyewe.
Nisamehe mama. Kaka pole.
Dada taratibu. Mama.
Ndio mwanangu.
Dada. Mimi sidhani kama nisingeenda ndo nisingepigwa. Ila mimi naamini mateso ninayopitia imeandikwa kwa Mwenyezi Mungu. Sijui nina mkosi gani katika maisha. Maana kila ninalofanya katika maisha yangu ni baya tu kwa Mwenyezi Mungu. Sina njia yoyote ya kupinga. Sina chochote cha kupanga katika maisha yangu. Kuna muda najilaumu. Kwa nini nimezaliwa katika hii dunia?
Vumilia tu mwanangu, na ukae ukijua haya maisha yote tunayopitia ni Mungu mwenyewe kapanga sisi tuishi hivi.
Mama, ni Mungu gani huyo ambaye anasababisha mimi mateso? Ni Mungu gani ambaye anataka mimi niumie kila siku? Ni Mungu gani ambaye haoni maumivu ya watu hapo duniani?
Usifikie kusema hivyo, unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Mama, hujui nateseka kiasi gani mama. Kwa hiyo usiongee kauli yoyote mimi ninavyoumia mama. Angalia, juzi kati dadangu kapoteza mwanae.
Hapana baba, hapana Remi, usiseme hivyo. Huenda leo ni fungu letu la sita, fungu letu la saba litafika tu. Usiseme hivyo mwanangu.
Yeah. No, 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 no. Yeah. Mm. Hali ya mtemeze kula ya kulumangia, akila kona na misara miwakigu na njia langu jua mbala mwezi natafuta pa kujegesha.
Mama Remi,
Umenipenda fukara, kazi yangu taka kutwa jalalani, kweli umenipenda msela, maana ulivyoela mie tuendani.
nimekuja huko kugonga nikajua upo, utakuwa umeenda kwenye mishemishe zako. Kumbe upo hapa katika hali hii na hujanipigia simu kweli jamani?
Mai, unafahamu kabisa mimi sina simu.
Alafu Remi, mimi si nishakukataza kuhusu hiyo kazi yako. Nilikwambia mahitaji madogo madogo nitakusaidia.
Mai, unadhani mimi nitakutegemea wewe mpaka lini? Na wakati mimi na familia, inatakiwa kula, inatakiwa kuishi. Mimi nikisema nikusubirie wewe, ina maana familia yangu mimi haiwezi kula. Mimi nafahamu wewe una umuhimu sana, lakini kuna muda inatakiwa nijitafute hata mimi pia.
Ndio kwa staili hiyo Remi. Hivi hapo unaisaidia familia au unamuongezea mzigo mama? Kumuonea huruma wewe?
Mimi nafahamu sisi tunategemeana. Mama ananitegemea, mimi pia namtegemea mama. Lakini mimi ni mwanaume katika hii familia, lazima nipambane.
Sasa ndio kwa staili hiyo. Yaani unatafuta pesa kwa maumivu kweli?
Yeye ndio inapaswa anionee huruma mimi kwa sababu napambana.
Pole basi. Hivi ulishapata dawa wewe kweli?
Hapana, sijapata chochote.
Kwa staili unategemea upone? Jikaze basi twende pharmacy tukachukue dawa. Amka.
Zali, zali, zali la mentali. Oh, zali, zali la mentali. Nakuahidi nitakupenda. Zali, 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 umenitoa majalalani. Oh, zali, zali la mentali. Zali, oh, zali, oh, zali.
Halo? Nini? Amna, ila nakuja sasa hivi. Sawa, sichelewi. Lemi, mimi sitofika nyumbani. Dadangu anaumwa sana. Inabidi nikimbie chapu. Kwa hiyo tangulia tu nyumbani.
Mai, mimi ni mgonjwa, lakini yeye ni mgonjwa zaidi yangu. Mimi naona twende tu wote.
Amna, usijali. Acha mimi nikimbie nyumbani chapu nikasovu. Wewe tangulia tu nyumbani, nitakuja.
Usinionee huruma mimi Mai. Mimi niko sawa, wewe twende.
Kweli?
Wewe.
Pole pole. Dada,
Uko sawa? Eh?
taratibu.
Unajisikia vizuri sasa hivi eh?
Nipo sawa.
Sasa Mai, cha kufanya hapa, muandalie maji ya moto imradi aweze kuoga mwili wake uwe sawa. Usimwekee maji ya baridi, sawa eh?
Sawa, hata hivyo nashukuru sana Remi, maana nikopo sijui wapi pa kuanzia wapi pa kuishia. Umenisaidia sana.
Usijali Mai, binadamu kusaidiana ni kitu cha kawaida sana, na huwezi kukamilika kuwa binadamu pasipokuwa na msaada wowote ule unaotoa. Kwa hiyo mimi na imani sasa hivi uko sawa.
Remi, asante kwa kunisaidia. Nashukuru sana.
Usijali dada, mimi ninachoshukuru kwamba sasa hivi uko sawa, ndio ninachokijali sasa hivi mimi. Vingine wakati huu havina hata maana. Kwa hiyo pia mwenyewe nashukuru Mungu uko sawa sasa hivi. Sawa eh?
Asante sana Remi.
Okay, baki salama. Sasa Mai, mimi naomba niende. Naona muda umeshawadia. Nahisi nyumbani watakuwa wananisubiria.
Haya, mi hata sikusindikize mwasi, unaona niko na mgonjwa hapa.
Haina shida. Wewe baki na mgonjwa salama. Okay.
Yeah. No, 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 no. Yeah. Mm.
Vipi Jane? Mbona kama umekaa kinyonge? Uko sawa?
Niko sawa kaka.
Kweli? Sawa.
Kuna nini huko?
Humu kuna dawa. Alikuja leo Mai hapa. Kwa hiyo kuna kiasi aliniachia niweze kununua dawa. Si unajua siko sawa siku mbili hizi.
Kumbe wifi leo alikuja.
Alikuja ndio.
Alikuja saa ngapi?
Mida fulani hivi nilikuwa nimekaa hapo nyuma kupiga story, baadaye akaondoka. Vipi?
Maziwa yaniuma kaka.
Yana shida gani?
Nimemkumbuka sana mwanangu.
Msikize mdogo wangu. Changamoto kama hizi Kwa mtu aliyofiwa ni kawaida. Kwa hiyo mimi na imani itakuwa sawa. Na wewe pia ongeza uvumilivu tu na ujitahidi kumsahau, sawa? Kuwa na amani, sawa, utapona.
Sawa.
Sasa kuna kiasi kidogo hapa. Shika. Utaandaa chakula ili hata mama akirudi akute chakula kiko tayari, sawa?
Sawa.
Anaenda kaandaa.
Dada, hivi unaona tabia yako ya kucrush crush watu ambao wajui? Yule kaka yetu siku ile kaja yaani kukuuliza tu kuhusu takataka kiustaarabu tu, kaja kutafuta riziki na alikuulizia kuhusu matakataka tu, kamtolea maneno ya ajabu, kamsimanga, yaani mpaka mwenyewe nikajisikia vibaya. Lakini tazama, jana si ndio kaja kukusaidia? Hivi ndio kimfano ndio angekuacha hapo. Mimi nilikuwa sielewi naanzia wapi naishia wapi. Basi ungekufa hapa. Mambo mengine kabla ya kufanya fikiria. Ujue atakayekusaidia ni nani. Usipende kudharau watu. Oh.
Ni kweli mdogo wangu, nimemtendea mabaya sana na pia nimejifunza. Nasikitika sana kwa mabaya niliyomfanyia. Nilimtendea mabaya sana, nilimdharau sana, nilimuona yeye ni mtu wa ovyo tu, ila amekuja kuwa msaada kwenye maisha yangu. Mai, mimi nashukuru sana. Yule kaka ni mtu mwenye moyo wa kipekee. Mimi sijawahi kuona mtu kama yule.
Usijali. Kwa hilo limeisha. Mimi nitaongea naye, maana nimezoeana naye sana. Nitaongea naye, nitakuombea msamaha. Na hata wewe ukipata muda, muombe msamaha pia. Maana ulivyomfanyia siku ile sio vizuri kabisa. Na ana moyo tu kaka wa watu. Wewe kukukuta hapa unakaribia kukataliwa, amekusaidia. Shukuru Mungu na uache dharau hizo.
Ni kweli mdogo wangu, nimefanyia yule kaka mabaya mengi sana, lakini cha ajabu ana moyo wa kipekee, amekuja kunisaidia. Mai, mdogo wangu, naomba uniombee msamaha kwa yule kaka. Niliangusha simu akaniokotea akaniletea, lakini mimi niliishia kumwitia mwizi. Yaani siamini. Yule kaka ana moyo wa kipekee sana.
Haya, mimi niko jikoni, ngoja nikamalize kupika.
Haya moyo mdogo wangu. Haya. Remi,
Niambie.
nashukuru kwa kufika hapa, na nilikuwa sitegemei kuwa utafika, ila nilimtuma mdogo wangu. Kwa hiyo asante sana Remi kwa kuitikia wito wangu. Remi, najua umekuwa msaada mkubwa kwangu, ulinisaidia nilivyougua. Yote nakushukuru Remi. Pia najua nimekutendea mengi mabaya, na wewe kwa hayo mazuri ulionifanyia, naomba unisamehe Remi.
Dada, Wala usijali. Mimi katika yote ulionifanyia nimehesabu kwamba ni mapito tu katika maisha yangu, na huwezi amini, kosa la kwanza ulionifanyia nilifuta pale pale, na mara pili pia uliponitendea ubaya nilifuta kabisa kwenye moyo wangu. Mimi nahesabu tu kwamba ulikosea, na binadamu kukosea ni jambo la kawaida. Wengi sana wameshanikosea katika maisha yangu. Nikisema nihifadhi makosa, basi nitakuwa na hisi na visirani moyoni mwangu. Kwa hiyo ondoa hofu, mimi nimeshakusamehe muda mrefu sana. Sawa?
Remi, asante kwa msamaha wako. Ila Remi, kwa yote ulionifanyia mazuri, moyo wangu umetokea kukupenda.
Yeah. No, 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 no.
Nakupenda sana Remi.
Samahani, mimi naheshimu sana hisia zako na pia nakuheshimu sana wewe, ila nisikufiche, mimi siwezi kuwa na wewe kimahusiano. Ni vyema labda ungesema tu marafiki, ningekubali, lakini kuwa mimi na wewe tu wapenzi haiwezekani. Sikufiche, haiwezekani.
Hapana Remi, kumbuka mimi nakupenda, nitawezaje kuwa rafiki yako? Nahitaji uwe mpenzi wangu Remi.
Ndio hivyo, mimi sijakataa, ila nimeongea ukweli ambao upo moyoni mwangu. Mimi siwezi kuwa na wewe, yaani nieleweke tu hivyo, siwezi kuwa na wewe kivyovyote vile. Hata kama utaongea sasa hivi mpaka kesho, sitaweza kuelewa.
Remi,
Una shida gani? Vipi? Uko sawa? Uko sawa? Dada, uko sawa?
najisikia vizuri. Remi, asante kwa kunisaidia tena. Ila Remi, nakupenda sana. Naomba uelewe moyo wangu unakutaka wewe Remi. Remi, nakupenda sana. Moyo wangu unakutaka wewe. Naomba unikubalie Remi.
Basi sawa, nimekuelewa.
Whoa,